Fikra ndo kitu ambacho kinaweza kikauharibu mpira ama kikaiharibu saikolojia ya mchezaji. Kwa mchezaji kama Prince Dube, sio mshambuliaji hatari wa kutisha, kusema labda atakuofa kila mechi, lakini Dube kwenye wachezaji watano wa Yanga muhimu ni miongoni. Kwa sababu wamekuja wangapi tangu wajiunge na Yanga, lakini wote wameshindwa, na Depo anapoelekea ni kama anaelekea kushindwa. Kwa sababu Dube anatoa kitu cha ziada, yani tofauti na kufunga, bado anatoa kitu kingine cha ziada nje ya kufunga. Dube nafikiri ndo hicho kitu kinachomtofautisha na wachezaji wengine. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana mambo mengi, lakini sio mchoyo kama tulivyozoea kwa washambuliaji wengine. Inawezekana pia ni kitu ambacho kinamfanya awe bora zaidi, lakini pia Dube ni muhimili kwa Yanga. Yaani kwa sasa hivi asipoanza utaona kweli kuna mtu kakosa. Lakini kati ya misimu bora tangu ajiunge na aanze ajiunge na Azam, nafikiri ilikuwa msimu 2017, msimu kama huu msimu hatochukua kiatu, atafute namna nyingine ya kufanya, kwa sababu uko open na timu yake inamsapoti kwa hilo, inawezekana mpaka sasa ndiyo kinara yeye na Faisal. Sasa itajulikana kwa hizi mechi takriban kama 10 hivi zilizosalia ni yeye kupambana, lakini kwangu mimi ukiniuliza, Dube ni mchezaji muhimu sana sana kwenye kikosi cha Yanga. Yaani kati ya watu ambao kwa sasa hivi Yanga hawatamani kuwapoteza pamoja na Prince Dube. Yalizungumzwa mengi kwamba sio mchezaji ambaye anaweza akawaofa kwenye mechi za kimataifa, lakini huyo huyo ndani ya mechi za kimataifa alizocheza Yanga alifunga magoli mawili, alitoa mchango pia, aliumia kwenye ligi kuu akarejea akaanza kutupia assist. Yaani mtu ambaye ana balance, assist anatoa, magoli anafunga, mchango anatoa kwenye timu, fanya linking nzuri na wachezaji wake. Kuna muda pia anapoka mipira. Of course anajitofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo ni kama ningekuwa tunamzungumzia unasema ana kitu cha ziada, yaani ana kitu cha ziada tofauti na nafasi yake anayoicheza Prince Dube.
Bwana sawa, leo pia kuna michezo ligi kuu.